Mahakama ya Rufani imetengua hukumu ya kifungo cha maisha jela kwa aliyekuwa mtumishi wa kazi za ndani yani houseboy Vitalis Joseph kutokana na mkanganyiko wa taarifa katika hati ya mashtaka na ushahidi wa upande wa mashtaka. Mahakama hiyo imefikia uamuzi huo katika rufaa aliyoikata Vitalis akipinga hukumu ya Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam iliyounga mkono hukumu mahakama ya wilaya Kinondoni iliyomtia hatiani kwa kosa la ubakaji na kumhukumu kifungo cha maisha jela. Sababu iliyotumikiwa na mahakama ya rufani kutengua hukumu hiyo ni kutokana na maelezo muhimu yaliyotolewa na mashahidi kutokuwepo katika hati ya mashtaka, hususan muda yaani tarehe na mwaka ya kutenda kwa kosa lilotiwa nalo hatiani. Mahakama ilibainisha kuwa wakati hati ya mashtaka inaonyesha kosa hilo lilifanyika kati ya mwaka 2016 na 2017, shahidi muhimu katika ushahidi wake alieleza alitendewa ukatili huo kati ya mwaka 2017 na 2018. Kutokana na kasoro hiyo, pia mahakama ilisema kuaminika kwa mwathirika ambaye ndiye shahidi muhimu katika kesi hiyo kunaacha mashaka pamoja na ushahidi wa mashahidi wengine ambao mahakama ya chini iliona kuwa iliunga mkono ushahidi wa mwathirika. Na nukuu alichokizungumza, mashaka yaliyoibuliwa na utetezi yanafanya ushahidi wake uwe wa kutiliwa mashaka, hivyo kutufanya tufikie hitimisho kwamba si shahidi wa kuaminika kama alivyochukuliwa na mahakama mbili za chini, ilisema mahakama hiyo. Ilisisitiza pia mahakama za chini hazikuzingatia utetezi wa mrufani kama alivyodai katika moja ya sababu zake za rufaa kuhusiana na utetezi wake kuwa alihusishwa katika mashaka hayo baada ya kudai malipo ya mshahara wake ili awatembelee wazazi wake. Na nukuu maneno yake, kutokana na kasoro hizo tunaamua kuwa rufaa hii na ustahilifu. Hivyo tunakubaliana rufaa, tunatengua hatia na kutupilia mbali adhabu iliyotolewa dhidi ya mrufani. Zaidi tunaamuru kuachiliwa huru mara moja, isipokuwa kama ataendelea kushikiliwa kwa sababu nyingine halali kisheria. Ilihitimisha hukumu hiyo iliyotolewa na jopo la majaji watatu ambao ni Rehema Mkuye ambaye ni kiongozi, Panterini Kente na Dr. Paul Kiwelo. Vitalis alihukumiwa adhabu hiyo mwaka 2021 baada ya kutiwa hatiani kwa kosa la ubakaji katika kesi ya msingi aliyodaiwa kumbaka mtoto wa mwajiri wake mwenye umri wa miaka 9 nyumbani hapo alikokuwa akifanya kazi ya kutunza bustani na mbwa eneo la Tegeta Masaiti, Kinondoni. Hii ni Global TV Update na mimi ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Karibu NHIF, kituo cha huduma kwa wateja. Naitwa Faraja, naongea na nani?
Unaongea na Bwana Masumbuko.
Karibu, naomba nikuhudumie.
Niko hapa hospitalini, nimeambiwa siwezi kupata huduma, kadi yangu ina matatizo.
Usiwe na wasiwasi, tafadhali naomba nitajie namba ya kadi yako.
Mwanachama wa NHIF, kituo cha huduma kwa wateja kinatoa huduma kwa masaa 24 ndani ya siku 7 za wiki kwa changamoto zinazohusiana na kadi ya NHIF, huduma za matibabu, dawa au kwa maswali yoyote yanayohusiana na huduma zetu. Usisite kutupigia kwa namba 199 bure.
Aha, kumbe hapo sasa nimeelewa.
Karibu, ulikuwa na tatizo lingine nikuhudumie?
Hapana, sina tatizo lingine. Asante kwa kunihudumia.
Asante kwa kutupigia kituo cha huduma kwa wateja, naomba nikutakie siku njema.
Asante kwako pia.
NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.
Uko kwa ajili yako.